Mfanyabiashara Mohamed Yusufali aliyetajwa na Rais John Magufuli kuiba milioni 7 kwa dakika na mfanyakazi wake Arita Paliwala wamesomewa mashtaka 601 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ikiwemo kusababisha serikali hasara ya shilingi bilioni 14.98. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao na jopo la mawakili wa serikali wakiongozwa na Hashimu Ngole mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri. Katika mashtaka hayo washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka ya kula njama, kugushi, kuwasilisha taarifa za mwezi za mahesabu ya uongo kwa TRA, kukwepa kodi na kusababisha serikali hasara ya shilingi bilioni 14.98. Miongoni mwa mashtaka hayo ni kusababisha serikali hasara, ambapo wanadaiwa kukwepa kodi ya serikali kwa kipindi cha mwaka 2008 hadi mwaka 2015 kupitia kampuni ya Palm Plant Limited iliyokuwa inamilikiwa na mshtakiwa Yusufali, ambapo mshtakiwa Paliwala alikuwa mfanyakazi wake. Pia inadaiwa washtakiwa walitenda kosa hilo wakiwa wanatumia stakabadhi za kugushi pamoja na kutumia makampuni ya kugushi, wakidai kuwa wamenunua vitu kutoka katika makampuni mbalimbali wakati wakijua baadhi ya kampuni hizo ni za kugushi huku zikiwa hazijasajiliwa na BRELA. Hata hivyo, washtakiwa hawakuruhusiwa kujibu chochote mahakamani hapo kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi za uhujumu uchumi isipokuwa kwa kibali kutoka kwa DPP. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, upelelezi katika kesi hiyo umeshakamilika, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 24 mwaka 2019. Ni habari kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.